Karibu tuzidi kukupasha. Serikali inanuia kupanda miti milioni 4 katika awamu ya kwanza ya mradi ya ukombozi wa msitu wa Mau utakaozinduliwa mwezi Oktoba mwaka huu, kulingana na juhudi za ukombozi ama kukomboa hekari 3,313 za msitu ulioharibika. Kwa jumla, mradi huu unanuiwa kupania ama kupanda kwa ama kutumika na kuendelezwa kwa miaka 10. Unalenga kurejesha zaidi ya hekari 33,000 za misitu, ikiwa ni sehemu ya kampeni ya kupanda miti bilioni 15 iliyotajwa ama iliyotangazwa na Rais William Ruto. Hadi sasa miche zaidi ya 150,000 imepandwa katika sehemu ya Mau Mashariki katika wiki za karibuni kupitia kampeni ya kila wiki ya upanzi wa miti. Kwa mujibu wa katibu katika Wizara ya Mazingira na Mabadiliko ya Tabia Nchi, Daktari Festus Ng'eno, awamu hii ya kwanza inalenga kaunti ndogo za Njoro, Molo, Kuresoi Kaskazini na Kuresoi Kusini.
Will be launched on the 24th of October 2025, and we are aiming to restore 3,313 hectares of degraded forest with approximately 4 million tree seedlings, which is a huge figure indeed. To kickstart this program, we have already begun putting our vision into action. We have initiated weekly tree growing drive, and in the last 4 weeks, as he has presented, we have covered 132 hectares of the conservation, meaning that we have done over 150 tree seedlings grown already in the last 4 weeks, especially in the Eastern Mau. We have already begun putting our vision into action as mentioned. The train has left the station and the program is gaining momentum very quickly. While we are actively rallying partners who have not yet joined us, we want to ensure that no one is left.